Mambo vipi mtazamaji wa Jiko Point? Karibu katika msimu wa pili wa kipindi cha Mwanaume Jikoni ambapo tunakuletea vijana wa kiume wakionyesha ufundi wao kwenye mapishi kwa kutumia nishati safi. Leo tupo katika episode ya pili ambapo nakuletea kijana huyu wa kiume ambaye tumemfuata mpaka Sinza kutuonyesha ufundi wake wa mapishi. Tutakuwa na nani hasa? Ni pishi gani atapika? Salia hapo hapo, mimi ni Lucy Samson. Mtazamaji wa Jiko Point, nimerejea kama ambavyo nilikuahidi ya kwamba nitakuletea kijana ambaye atakuja kutuambia anapika nini, lakini utakuwa ni wasaa mzuri hasa kujitambulisha, mtazamaji apate kukufahamu.
Yeah, mi naitwa Edward Mbaga na leo nitapika wali maini.
Maini.
Maini ya roast. So nita roast ini fulani hivi.
Rosti fulani hivi amazing.
Ini fulani hivi ambayo itakuwa delicious by the way.
Aha, nzuri tamu.
Sawa.
Sawa mtazamaji, ametuahidi ya kwamba pishi litakuwa tamu, na nikwambie tu ya kwamba nitaonja, lakini si mimi tu, kunakuwa kuna mtu mwingine ambaye atakuja kuthibitisha maneno ambayo amesema hapa bwana mkubwa, ya kwamba pishi lake litakuwa amazing amazing. Nadhani sasa ni kuachie jiko. Aha, mtazamaji, namwachia jiko, nitarudi kwa ajili ya kuthibitisha haya aliyosema.
So kama mlivyoambiwa hapo mwanzo, leo nitawapikia maini. Kabla sijapika, hizi ni recipes ambazo tunazo au viungo ambavyo tunavyo katika maini yetu. Tuna kitunguu, red onion hapa, tuna carrot iliyosagwa, tuna pilipili boga au wengine wanaita pilipili hoho. Pia hapa tuna garlic au kitunguu saumu pamoja na ginger. Ginger kwa Kiswahili ni tangawizi. Na pia tuna hii tomato paste au nyanya za kusagwa zile zinakuwa kwenye makopo, lakini pia tuna nyanya halisi hapa, tuna maini yetu hapa. So tutaanza na kuweka sufuria yetu katika chanzo cha moto ambacho ndo tunaenda kukiwasha hapa. Alafu then tutaweka mafuta kidogo. Mimi huwa naachaga kwanza mafuta yachemke, then ndo niendelee na vitu vingine. Kwa hivyo naacha mafuta kidogo yachemke. Now it's okay. Naweza nikaweka kitunguu, changanya changanya kidogo kitunguu kidogo kiive ive. Make sure kwamba wakati tunapika kitunguu hiki kina turn to brown. Lakini pia nitafuatia kuweka na pilipili hoho, inaendelee kuiva. Pilipili hoho wakati vinaendelea kuiva vinageuka geuka kwa vya brown. Pia unaweka tangawizi, naacha viive hapo. Baada ya hapo utaweka hii sasa karoti yetu ambayo imesagwa. Kama unavyoona karoti hizo hapo tumeweka, tumechanganya hapo kitunguu saumu pamoja na tangawizi pia na pilipili hoho. Tutafuatia kwa kuweka tomato paste au nyanya zile za kwenye makopo. Alafu sasa tutaweka nyanya zetu sasa. Sasa nyanya zetu tutaacha ziive kidogo. Tutazifunika nyanya ziendelee kuiva. Sasa baada ya nyanya zetu kuwa zinakaribia kuiva, au sio? Karibia kuiva vizuri kabisa, tunaweka curry powder. Hii ni kwa ajili ya nyama. Curry powder kidogo, ni kijiko kimoja, unachanganyia hapo vizuri. Hii inaita ladha ya nyama. Hii curry powder ni kwa ajili ya ladha ya nyama kwenye nyama ambayo unakula, au sio bana? Naendelea. Tunaweka chumvi kidogo kwa wastani tu ambao nyinyi huwa mnatumiaga kwenu. Mimi wastani ambao tunatumiaga ni huu hapo. Kidogo tu.
Tunaweka maini. Maini hayatakiwi kuchemshwa kwa sababu yatakuwa magumu zaidi ya haya ambayo yako humu. Kwa hiyo naweka maini hapo kwenye hilo roast letu hapo. Then tunakoroga. Of course nimeanza kupika tangu nyumbani kwa sababu mamangu alikuwa anala, kwa sababu sisi kwetu wote tumezaliwa wa kiume, wengi tumezaliwa wa kiume, na mwisho kabisa ambaye ni mdogo yeye alikuwa wa kike. Kwa hiyo ilikuwa inatulazimu sasa tupike nyumbani kwa sababu mama yupo kazini, baba yupo kazini, so ilikuwa ni lazima sisi wenyewe tupike sometimes. Wakati huu sasa inabidi tuache yaive vizuri maini yetu hapo. Kwa hiyo hivyo. So kipindi hicho tukawa tunalazimika kupika tukitoka shule muda mwingine. Na mama yetu alikuwa anatusisitiza sana tupike kwa sababu kama hivi sasa hivi tuko home tu wenyewe na hakuna namna tukafanya, so lazima tupike. Na bado hatujaoa, kwa lazima tupike wenyewe. Mimi siku ya kwanza kupika bana, nilipika ugali mbichi, yaani ugali mbichi kabisa ambao hata ukiushika hivi unanyumbulika. Ndio siku ya kwanza kupika, nilipika ugali, alafu ugali wenyewe ulikuwa mbichi. Lakini nilikuwa na admire yani kupika ugali mzuri kwa sababu nilikuwa na bro anapika alafu mimi sipiki. Kwa nini sipiki? Mchizi anaambiwa apike yeye tu, ugali kwa nikajaribu. By the way nilikuwa sina nguvu kwa kushika mwiko kufanya kusonga. Unajua ugali bana unahitaji utumie nguvu kidogo wakati unapika. So nilikuwa sina nguvu za kupika. Kipindi kwa mdogo mdogo tu. Kwa hivyo hivyo najitahidi unapika pika nini mpaka nikaweza. So mpaka sasa hivi unaona tunabadilisha badilisha hadi vyakula vya kupika. Kwa hiyo tunaacha hiyo ili liive nini namna gani mpaka itakapoiva vizuri, then chakula kitakuwa tayari kwa ajili ya kuliwa. Utumizi wa gesi ni bora zaidi kwa sababu kwanza unaharakisha kupika, na wao umesoma chemistry huko, ni non-luminous. Non-luminous inawahi kupika vitu na inawahi kufanya vitu vile vya moto. Kwa hiyo ni rahisi na haraka zaidi. Pia haichafui mazingira kwa sababu ukitumia mkaa inakuaffect wewe pamoja na mazingira pia ambayo yanazunguka watu wengine. Kwa hivyo ukitumia gesi inakuwa safe zaidi. Lakini gesi yenyewe katika setup yake inabidi uhifadhi vizuri kwa sababu pia ni mlipuko. Kwa hivyo unahitaji uhifadhi vizuri ili mradi uweze kupika ukiwa salama zaidi wewe pamoja na nyumba ambayo unapikia maybe. Hivyo. Na utumizi wa mikaa unaharibu mazingira kwa sababu lazima ukate mti then ndo uje kufanya nini, uje kupika. Lazima uchome huo mkaa, maana yake lazima uchimbe sehemu, hapo unasababisha mmomonyoko wa udongo. Alafu ukisha chimba maana yake uzindike ule mkaa kwenye au madonge sasa ambayo umeyachimba, uweke mkaa kwa juu. Kwa hivyo inasababisha mmomonyoko, pia inasababisha kuharibu mazingira ya sehemu husika. Kwa hivyo basi tunashauriwa zaidi na wataalamu hii tutumie gesi kwa sababu ni salama, ni rahisi kutumia, pia inaokoa muda. Kwa nini mtoto wa kiume anakuwa, watu wengi huwa wanadhani kwamba mtoto wa kiume hatakiwi kupika? Ni kwa sababu ya kasumba ambazo zipo katika jamii zetu kwamba mtoto wa kiume kazi zake sio kupika, na ni kitu ambacho kiko very wrong, kwa sababu unaniona mimi hapa napika na kitu kienda sawa, ninakula kwa ajili ya faida yangu na kwa ajili ya afya yangu mwenyewe. Pia itakapotokea muda mwingine hata huyo mwenza wako maybe amepata tabu, ni wa kike au amepata shida, hawezi kupika, hawezi kufanya chochote, then unategemea ni nani ambaye ataenda kumfanyia hivyo vitu? So ni wewe mtu ambaye uko karibu naye, ni wewe ambaye utachukua jukumu la moja kwa moja kwenda kufanyaje, kupika, ili kusudi huyo mwenzi wako ambaye uko naye apate kupata afya. Lakini pia hata wazazi wako, maybe sometimes uko nyumbani kwenu, basi wazazi wako wanahitaji huduma hiyo, kwa sababu Unakuta wengine hawajiwezi na hawawezi kupika, so wanakuhitaji wewe ili ufanye kitu kama hicho. Ni muhimu zaidi kujifunza hizi skills kwa sababu zinakusaidia kwa namna moja au nyingine. Hautojua siku ambayo itakusaidia, lakini ipo siku tu itakusaidia. Look at me now, I can cook anything I can do. So ni choice yangu sasa, leo niamue kufanya nini, leo niamue kufanya nini. Nikiwa na muda napika, nikiwa sina muda kabisa ndo huwa naenda kwa mama ntilie na kula. Naam, sasa msosi wetu nahisi uko sawa, na kama unavyoona hapo bwana, hii ni tayari imeshakamilika, so we have to move to next step tutakapoenda kutengeneza wali. I hope utapenda sana, so wait for preparation. Let's go, let's move to wali. Baada ya hapo tunaweka mafuta kidogo, alafu then tunaweka na chumvi, then tunakoroga ili chumvi ichanganyike na mafuta yachanganyike. Then tunaweka kwenye rice cooker hapa, funika. Tunaweka rice cooker yetu, alafu then tunaweka katika upande wa cook. So hapo tutasubiria baada ya muda fulani, then msosi utakuwa uko tayari. So kama nilivyosema mwanzo pale kwamba kuna faida nyingi sana za utumiaji wa nishati. Hapa tunatumia umeme tu kwenye rice cooker, na ukweli ni kwamba ni ndani ya muda mfupi sana unapika ukilinganisha na utumiaji wa mkaa au kuni. Na uzuri ni kwamba gesi na umeme ni nishati ambazo unaweza ukatumia kwa usalama zaidi bila shida yoyote. Wali wetu ushaiva, so tunaugeuza. Kama unavyoona hapo, mali iko tayari hapo. Naam, tumeshamaliza sasa. Wali tayari uko hapa na tuliandaa kidogo virutubisho maembe haya. So nitapakua na kuziweka katika sahani kitu ambacho nimemaliza kuandaa. So mimi kwa upande wangu leo nimemaliza na huu ndo wali wangu na maini. Ni very very delicious. Kama umeonja, kama mtu anayekuja kuonja atakwambia namna gani huu sosi uko sawa, uko vizuri kabisa. So nimlete sasa mtu ambaye atakuja kuonja.
Mtazamaji wa Jiko Point, nimerejea hapa kwa ajili ya kuthibitisha kile ambacho bwana mkubwa alikisema hapo kwamba anatuandalia pishi fulani hivi amazing amazing amazing, na nilikuahidi ya kwamba si mimi tena nitakayeonja, lakini kuna mtu ambaye tumemwandaa hapa, kwa hiyo atakuja kuonja, atatuambia pishi hili lina ladha gani hasa. Karibu mkubwa, upate kujitambulisha, lakini pia uende kutuonjea chakula chetu.
Basi sawa, asante. Mimi naitwa Leons Godfrey na kwa leo nitakuwa mtu wa quality.
Kama TBS.
Thibitisha kama yaliyomo kweli yapo. Yeah.
Basi mimi nikuachie uwanja, niko hapa mimi kama shuhuda mtazamaji siku ya leo.
Okay, karibu.
Karibu.
Yeah.
So unaanza na nini hapa cha kwanza?
Chochote tu unaweza kuanzia wali kote.
Basi ngoja nianze na nyama, hapa ndo kwenye point.
Mchuzi unauonaje?
Yeah. Mchuzi sema ya umekolea chumvi, quality unaweza kusema perfect,
Umekolea chumvi vizuri kabisa.
Unyama.
perfect unyama.
Vitu vimebalance.
Yeah, vitu vimebalance, umejitahidi.
Haya, tumejia na wali utuambie.
Upande wa wali huu hapa. Sasa niweke na mchuzi au niweke na nani?
Wewe unaweza ukafanya hivyo hivyo una mchuzi.
Ngoja niweke na mchuzi kidogo hapa. Tupate flavor inaonekana inatokaje. Yeah, kwangu mimi kila kitu kipo sawa, vitu vyote vimebalance, yeah.
Haya. Mwambie mtazamaji kwamba chakula umeonja kama mthibitishaji wetu na umeweza kuprove Kiko vizuri.
Mimi kama mtu wa quality na nimejithibitishia kabisa kwamba chakula ni kizuri, kitamu, ni tukisema tuipe ile
Max kwa 100 unaweza kumpa ngapi?
Max.
kwa 100 99. Moja nimetoa roho mbaya, ila chakula kiko vizuri.
Haya, hongera sana.
Nashukuru.
Haya, asante.
Yeah.
Basi mtazamaji wa Jiko Point, tumeonja chakula lakini turudi sasa kwa mwonjaji wetu. Wewe, haya mambo ni sehemu yako au mwonjaji tu?
Huyu ni mwanafunzi wangu.
Oh.
Mimi ndo kapteni, naongoza.
Kwa hiyo
Kwa hapa nimethibitisha chakula ambacho mwanafunzi wangu
Unyama.
Sasa tukija kwa mwalimu mambo yatakuwa hot hot zaidi.
Haya, mimi ndo fundi.
Basi tunatarajia mengi sana. Mtazamaji, tutarudi kwa ajili ya mwalimu hapa na yeye utapata kumuona hapa hapa kupitia kipindi chetu cha Mwanaume Jikoni, na tukirudi, sijui itakuwa episode ya ngapi, lakini tunakuahidi ya kwamba tutakuletea mwalimu hapa akiwa anapika. Na mpaka hapo mimi niseme kwa heri. Langu jina ni Lucy Samson, nilikuwa na bwana mkubwa hapa ambaye aliweza kupika dishi letu hili la wali maini na amekuonesha namna ambavyo ameweza kutumia nishati safi kuandaa mapishi hot hot.
Edward Mbaga.
Nikusii tu upate kutufuatilia kwa mtandao wetu wa kijamii na maanisha Facebook, Instagram, Twitter, YouTube pia utatupata, lakini utupigie kwa namba ya simu 0677088088 kama unatamani kuwa mmoja kati ya hawa vijana ambao wanakuja kutuonesha mapishi hot hot. Kwa heri.
Bye.